A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Watazamaji wapenzi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, tumekutana tena kwenye kikao chetu cha mfumo wa kutawala katika Uislamu. Na katika kikao hiki ambacho ni kikao cha 16 tunaendelea kuzungumza kuhusu baadhi ya mambo ambayo Imamu aliyozungumza kumwelezea Malik al-Ashtar kuhusiana na utawala. Katika mambo ambayo tumefikia katika kikao kilichotangulia, kuna mambo matatu ambayo Imamu anasema ya kwamba kama kiongozi anahitaji mambo haya awe atachukua kama priority katika mambo ya uongozi na kuyaweka hayo ndiyo kipaumbele katika mambo. Yani ikitokea baina ya mambo na mambo fulani, basi utangulize haya. Jambo la kwanza ambalo tulisema ni kwamba achague kitu ambacho ni katika haki, ni kitu ambacho ni wastani zaidi, yani ni bora zaidi, yani asipinde upande wa kuzidisha au kupunguza. Haki iliyo bora katika kutumia katika haki hiyo ndio aitangulize, na hiyo tulielezea. Alafu kitu cha pili ambacho alielezea na akasema ni kwamba ni tuwe katika kitu ambacho ni cha kinanini katika uadilifu ni kipana zaidi, yani uadilifu, yani ni kipana katika uadilifu, yani maeneo ambayo uadilifu unachukua ni makubwa zaidi kuliko yani kitu kingine. Sasa yani hata ingawa iwezekana kwa mfano katika eneo fulani ndio hajafanya dhulma, lakini wa sehemu fulani akashughulikia katika uadilifu na sehemu nyingine akaipuuza. Sio kwamba kadhulumu, lakini la, kaipuuza tu, kainyamazia. Sasa hii iliyo bora ni kwamba uadilifu afanye mpaka ufike maeneo yote, hata sehemu ile ambayo alikuwa amepuuza. Sasa uadilifu kwa upande wa mapana, kimapana uadilifu ndio unatakikana katika kutekelezwa, sio kwa kuangalia sehemu moja au mtu mmoja au wakati mmoja, katika mapana yote. Na jambo jingine la tatu alilosema ni kwamba nini kitu ambacho kinawaridhisha raia zaidi, yani watu walio wengi awe anawatanguliza raia au common people au the majority, hawa ndio watakuwa wanastahiki zaidi kutangulizwa katika mambo, wala asiwatangulize wale ambao ni al-khawas, yani ambao ni wachache, ambao ni watu walio karibu naye, ambao ni watu labda ni tuweza kusema yani tabaka ya juu, tabaka ambaye ni ya kipekee katika jamii. La, asitangulize tabaka kama hii au watu wachache walio nini, kwa sababu kuna madhara. Na akasema kwa sababu, kwa nini utangulize hao walio wengi? Kwa sababu ya kuwa walio wengi radhi yao ndiyo muhimu, hata kama hawa wengine watakosa kuridhia, utasameheka tu kwa sababu ya kuwa radhi ya wengi uko nayo. Lakini ikiwa utafanya kinyume chake, upate radhi ya hawa walio wachache na upate hasira ya walio wengi, basi hii inaharibu hata ile radhi ya wachache. Hasira ya wengi inaharibu hata radhi ya wachache. Sasa hapa tulipofika ni mahala ambapo imamu anaelezea kuhusu mtu, kundi hili ambalo ni kundi ambalo ni tabaka maksusi, watu ambao ni khawas, watu ambao ni wachache katika jamii, kuwatanguliza kuna madhara yapi? Yani ukawa umepuuza walio wengi. Hawa watu kwa nini hawafai kutangulizwa? Kwa sababu ya kwanza, jambo la kwanza ametoa karibu sifa zao saba watu hawa kwa nini hawafai kutangulizwa. Sifa ya kwanza ambayo amesema Imam katika hizi sifa ni kwamba anasema walaisa ahadun min arraiyati athqalu ala alwali maunatan fi rrakhai wa qallu maunatan fil bala. Yani kwamba anasema ya kwamba na katika raia Hakuna yule ambaye ni mwepesi au tuseme gharama yake ni dogo kwa huyu raisi na kiongozi kuliko hawa walio wengi. Walaisa ahadun min arraia, hakuna mwingine zaidi ya raia. Athqalu ala alwali, samahani, yani aliye katika raia aliye na gharama kubwa zaidi kwa huyu kiongozi kuliko nani? Firraha, katika hali za raha, za furaha, za hali nzuri zaidi ya nani? Ya huyu ambaye ni nani? Ni mtu ambaye ni katika khawas. Khawas gharama yao ni kubwa. Na nini nyingine kinyume chake? Wa aqallu maunatan lahu fil bala, na wakati wa shida yeye ndiye msaidizi mdogo zaidi, yani usaidizi wake ni mdogo zaidi kuliko hawa wengine. Yani hawasaidii wakati wa shida, shida zao wao humkimbia yeye anapokuwa na shida. Lakini hawa ambao ni walio wengi, ambao ni common people majority, wao wanasaidia zaidi. Wao wako tayari, maadamu uko pamoja nao umewasaidia, wako tayari kukusaidia, na gharama yao kwa kuwaweka na kuwasaidia na kuwashughulikia, gharama yao ni kidogo. Lakini hawa wengine ambao ni matajiri, wengine sijui ni wakubwa, wanasiasa wakubwa, sijui wengine hawa, hizi tabaka za juu mahsusi ambazo mtu wako hawa katika mahitaji yao ni makubwa, gharama yao ni makubwa, kuweka uhusiano nao na kutengeza urafiki nao ni gharama kubwa. Lakini hawa wengine ambao ni watu wanyonge, ambao ni wananchi, hawa gharama yao ni kidogo na msaada wao ni mkubwa. Ona, hiyo nukta ya kwanza. Ya pili, wa akrahu lilinsaf, na ili kundi la watu ambao ni khawas, hawa ambao ni watu wa juu, wao nini, wanachukia sana kufanyiwa insafu, yani kufanyiwa usawa, yani hawapendi kuwekwa sawa na wengine. Yani kwa mfano akipewa kitu ikiwa kinatoshana na wengine, wanasema kwa nini umenifanyia vile? Yani anataka zaidi yeye. Kwa mfano kama ni cheo apatiwe kile bora, kama ni mali apatiwe iliyo nyingi, na kama ni nafasi katika hata kikao unakuta yeye anataka awekwe kwenye viti vile vya mbele. Yani wao hawataki kufanywa sawa na watu wengine, wanachukia sana. Hilo ni tatizo lingine ambalo lipo. Jambo lingine ni kwamba wa asalu lililhaf, yani bililhaf, yani ni watu wanapoomba, wanapoitisha, wanaitisha kwa vishindo, wanaitisha kwa nguvu, yani kwa kusisitiza, kwa kudai kwa nguvu. Hawadai kwa wepesi, wanadai kwa nguvu, kinyume chake hawa ambao ni mustadhafina, walio wanyonge, walio wengi, walio majority, the common people, utakuta wao wanapoitisha wanaitisha bila kutumia nini? Kutumia ile kusisitiza, kutumia nguvu na nini, na kudai kwa nini? Kwa kutumia nguvu zote. La, wao wanadai kiasi na wakipewa wanashukuru. Alafu jambo la hilo la tano na jambo la sita ambalo wanasifika watu hawa ni kuwa wa aqallu shukran inda al-i'ta wa abta'u udhran inda al-man'i. Hawa sifa nyingine ambao wako nayo ni kwamba watu ni wenye kushukuru kidogo sana, au kabisa hawashukuru. Ni wachache wa kushukuru hawa watu ambao ndio hali zao ni za juu, tabaka za juu, au watu ambao wako nini katika hali zile za juu, wao ni khawas, watu sio, ni minority ambayo ni iko hali nzuri, sio minority ambayo ni ya chache isiyokuwa dhaifu, minority yenye nguvu, yenye mali, wachache walio wenye nguvu ni mali na sifa nyingi. Sasa hao khawas akallu shukran, ni wachache wa kutoa shukurani. Kwa sababu nini? Enda letoa, wanapopewa, wanapofanyiwa chochote kizuri, wanapopatiwa chochote, hawatoi shukurani. Kwa nini? Kwa sababu wao wanaona ya kwamba wao ni haki yao. Yani wanaona wakisema ya kwamba yani lau kama sio sisi utawala huyu utaanguka, Sisi ndio tumemfanyia, sisi ndio tumefanya, wao wanaona sisi ndio tuna haki, na hata kama hawajafanya chochote, bali pia wanaona ya kwamba wanasema nchi inatutegemea sisi, ikiwa sio sisi nchi itaanguka. Hawa maskini, hawa watu wa kawaida wako na nini? Hamna. Kwa hivyo wanakuta ya kwamba hata utakuta ya kwamba kila unapomfanyia wema shukrani yake ni kidogo. Wa abtau udhran inda alman'i, na wanaponyimwa, wanapokosa kufanyiwa, hawakubali kwa wepesi udhuru ambao unatoa. Yani hawakubali nini sababu zozote utazosema za kuwanyima na kuwapatia wao udhuru wowote ule haukubali. Ni wachache wa kukubali udhuru ulionao. Sasa kinyume chake hawa wengine watu wa kawaida hali zao wanakuwa ni watu wenye sifa hiyo ya kukubali wamenyimwa au kumetokea nini, hoja ukitoa basi wafafanuliwa na kubali walio wengi. Na jambo la saba, sifa ya saba ambayo wako nayo hawa watu pia ni vile vile ni kwamba wa adhafu sabran inda mulimati dahr min ahli alkhasa, yani na hawa ni madhaifu zaidi katika subira. Sabira yao ni ndogo zaidi wakati wa shida za wakati, shida za zama, kunapotokea katika zama matatizo, njaa, shida, wao ni wachache wa subira, subira yao ni kidogo. Kuna wengine hukimbia hata kutoka kwenye nchi wakienda nchi nyingine kwa ajili ya kujihifadhi, na hufanya nini? Wako tayari pia hata kuuza nchi kwa ajili ya nini? Kwa sababu ya kuwa nini? Shida zimewapata. Ama watu wengi, walio wengi, raia, common people wengi, utakuta sifa zao ni kwamba wao wanavumilia shida nyingi, wanazistahamili, na wao wamezoea, ndio maisha yao, ndio maisha yao wenyewe katika kuvumilia na kustahamili shida zile ambazo wanaishi nazo. Wanawekewa ushuru, wanavumilia, wanatoa. Wanapandishiwa bei ya vyakula, unakuta wanavumilia bado. Kunatokea na mafuriko, wanavumilia. Kutapatwa na hali zozote za nchi, mitihani, wanavumilia. Hawa wana nguvu ya subira, tofauti na hao wengine ambao hawataki kuguswa na shida yoyote wala matatizo yoyote. Kwa hivyo hii ni sifa zao hizi saba tumeziona. Ama hawa wengine ambao ni watu wa kawaida, ambao ni walio wengi, the majority, watu ambao ni raia walio wengi, hawa ndio wanatawala nchi ipasavyo, hawa ndio nguvu ya nchi. Anasema imama kwamba katika kuelezea sifa zao, tutaziona sifa nyingi amezitaja, karibu sifa 10. Anasema wa innama jima'u din wa innama imadu din, na hakika kitu ambacho ni tegemeo katika kwa ajili ya nchi ni nini? Sema ni tegemeo katika dini ni nini? Jimaul muslimin ni nini? Ni wingi na idadi kubwa ile ya Waislamu, yani watu walio wengi, raia waumini, yani wananchi. Hapa ametumia kwa sababu ni nchi ya Kiislamu, wale Waislamu walio wengi hao ndio wana nini? Wanategemewa katika kuitetea dini na kuisimamisha dini. Ile idadi ikipungua, dini inakuwa dhaifu. Vile vile katika nchi pia, nchi inategemea wingi wa walio wengi, yani nguvu ya walio wengi ndio inategemewa, na kusimama kwake kunategemea wale. Kwa hivyo wewe shikamana na hawa, hawa ndio wataisimamisha dini, hawa ndio wataisimamisha nchi, hawa ndio watatetea nini nchi ya hii ambayo mlioko ndani. Waluddatu lilada, na hawa ndio ambao wako tayari na ndio tegemeo katika kukabiliana na maadui. Yani ikiwa hawa watakataa kupigania ile mipaka ya nchi, mipaka iwe ni ya mipaka ya kimada, yani kwa mfano kule mipakani ya baina ya nchi na nchi, wao ndio wanachunga hata kabla ya wanajeshi kukuja, wale wenyewe ndio wanachunga ile nchi wasije wakaingia maadui. Katika mipaka isiyokuwa ya kimada, mipaka ya kitamaduni, wao ndio wanatetea tamaduni za nini? Za nchi. Katika upande wa kiuchumi, wao ndio wanachunga uchumi wa nchi, yani maadui wanaokuja kupitia kwa njia za kiuchumi, hawa ndio walio wengi, ndio wanasaidia na ndio wanakabiliana nao, na hawa ndio wanafaa kutegemewa. Hawa ndio nguvu. Ama walio wachache sio nguvu, ila watakapokuwa wamekusanyika na kuwa pamoja na hawa ambao ni walio wengi wananchi. Sasa hii alafu wanamalizia waludati al-aada al-amma, amma yani watu wote wale majority ndio nini, ndio wanakuwa ni wenye kukabiliana na adui. Wa minal umma, yani watu walio katika umma. Waliyakun sighuka lahum wa mailuka ma'ahum. Basi kwa sababu ya hizi sifa, basi fanya nini? Fanya kitu gani? Wewe wasikilize, sikio lako liwe pamoja nao, liwe upande wao. Sighuka lahum, wasikilize. Wa mailuka ilahum ma'ahum, na mwelekeo wako uwe kwao, wawe sauti yao ndio zaidi unaisikiliza, na mwelekeo wako zaidi uwe kwa hawa walio wengi, walio watu wa kawaida. Hapo ndio inafaa, sio kuwatanguliza wale ambao hali zao ni wanahesabika ni katika kundi la tabaka hilo la juu ambalo ni khawas. Hapa tumeona katika sehemu hii ametaja sifa tatu. Tumeona sifa hizi tatu, alafu kuongezea na sifa saba zingine ambazo katika zile saba ambazo zilitajwa kuhusiana na wale watu wabaya au kundi lile la watu ambao ni tabaka la juu, na ni kwamba hizo saba ukiangalia kinyume chake zinakuwa ni sifa za hawa. Kama sasa tukiziorodhesha ni kwamba sifa ya kwanza ambayo tumetaja hapa katika maeneo haya ambayo tumemalizia mwisho kuhusiana na sifa tatu ambazo zimetajwa hapa ni kwamba, na uwasikilize, ni kwamba wao ndio tegemeo la kuhifadhi dini na nchi na misingi yake. Hawa ndio wanategemea, wao ndio wanategemeo katika jambo hilo, hawa walio wengi. Jambo la pili ni kuhifadhi jamii ya Kiislamu. Wao ndio wanaihifadhi jamii ya Kiislamu, yani kwa kupigania na kutetea. Alafu nao pia ni nguvu dhidi ya adui. Hawa jambo hili la pili, wao ni wanakuwa ni nguvu dhidi ya adui katika pande zote. Hizi tatu tumezitaja katika mazungumzo mwanzo katika hii sehemu ambayo tumezungumzia. Ama tukirudi kwenye sifa zile ambazo zilikuwa saba za wale watu ambao ni khawas, tunapata kinyume chake kinakuwa ni faida, yani ni sifa za hawa. Kwa mfano, jambo la kwanza, wakati wepesi wa wepesi, gharama yao ni ndogo, sio kama upande ule mwingine. Wale pamoja na kuwa hali za wepesi ziko, wale gharama zao ni kubwa, wao wanataja madai makubwa. Jambo la tano tukiendelea ni katika shida ni msaada. Hawa ni msaada mkubwa na wanazidi kuliko wale. Wale kinyume chake, wale sio msaada, hawasaidii katika shida, wanakukimbia wakati wa shida, wanaacha majukumu haya. Kwa sababu nini? Hata wako tayari kukuuza wewe, wako tayari kuuza nchi kwa sababu ya kuwa wao hawataki kupata shida. Na jambo la sita ni kwamba wanaridhishwa zaidi kufanyiwa insafu na usawa katika haki, kinyume cha wale wengine. Wale wengine ni khawas, hawataki kufanyiwa insafu, hawataki kufanyiwa usawa. Wao wanasema kwamba sisi ni bora zaidi, kwa hivyo sisi tunatakana kupewa kile kizuri zaidi na sehemu zile nzuri zaidi na hali nzuri zaidi. Lakini hawa wanaridhia chochote unawafanyia cha insafu, wanaridhia na wanashukuru sana. Na pia jambo la sita, wanapoomba haja zao sio wenye kudai kwa nguvu na kwa kutumia nini, kusisitiza na kutumia njia zote za kudai.
La, hao wengine ndio wanaodai, wanadai kwa nguvu, wakisema ya kwamba wao ndio wanastahiki kwa sababu wao ni tabaka ya juu, na ya kwamba bila hao nchi haiwezi kusimama. Wao ndio madai yao, lakini kinyume chake. Haya, jambo la nane ni kwamba wakipewa ni wenye kushukuru. Wale hawashukuru, wakipewa wanaona ni haki yao, wamefanyiwa, kwa nini washukuru? Alafu namba ya tisa ni kwamba wakinyimwa wao na udhuru ukitolewa, basi wao wako tayari kufahamu na kukubali, kinyume cha wale waliotangulia tuliosema au khawas, wao hawaoni ya kwamba ni kile unachofanya ni sawa, yani hawaoni kwamba wewe una udhuru, udhuru ule unaotoa haukubali, ni wagumu sana kukubali katika jambo hili. Na jambo la tisa katika matatizo na shida za zama ni wenye subira hawa na kustahamili. Ama wale wengine ambao ni walio hali za tabaka za juu, makhawas, wao hawaoni kwamba nini, hawana subira katika mambo, subira yao ni kidogo sana. Sasa kwa hivyo tumeona hizo sifa ambazo wako nazo walio hao watu, na tunaendelea insha Allah, bado kuna mazungumzo mengine zaidi kuhusiana na hao ili tuweze kupata kujua zaidi kabla tujaingia sehemu nyingine ya sita.